Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, leo tumetembelea maeneo ya Mwenge Lufungula ambapo tukijaribu kuangalia shughuli za vijana, biashara nyingi nyingi ambazo vijana wamekuwa wakifanya. Unajua saizi kuna biashara nyingi ambazo kijana yote anaweza akafanya, kama kucha unavyoona, kuna wengine wanauza karanga barabarani. Zote hizo ni namna ya kujipatia kipato. Sasa tumetembelea maeneo kama nilivyokuambia Mwenge Lufungula kwenye duka la Marry Me. Nataka tuone jinsi gani vijana wanapambana kwenye kazi zao. Hapa tupo na kijana ambaye anajishughulisha na biashara ya kucha. Ataenda kutuambia ni changamoto zipi anazopitia kwenye biashara yake, jinsi gani ya kupata wateja na wafanyakazi. Atatujuza mambo mengi mengi ambayo utakufanya wewe msikilizaji ukapata namna au ukapata mbinu ya wewe ukafanya kufungua biashara yako ukaendelea kujiendeleza kiuchumi. Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Sasa mtazamaji ambaye hakufahamu, mwambie jina lako, unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Prince Charles.
Prince Charles, yani amesema yeye anaitwa Prince Charles. Jina lake ni zuri la Prince Prince. Sasa nataka kujua namna gani biashara yako unaifanya?
Naifanya pia kupitia mtandaoni na kupitia kawaida.
Yaani kawaida kama hivi mteja akija hapa akiona ndio unavyofanya.
Ya, ndio kama mteja anapopita naona unafanya kazi kama hivi, anakuja, jamani, shilingi ngapi nini, unaelewana naye pia unafanya kazi. Na mtandaoni pia mtu anakutafuta, unampa location, anafika mpaka hapo.
Na una uwezekano wa kumfuata mteja mpaka pale alipo?
Uwezekano upo.
Na maana ukimfuata mteja bei inakuwa ni ile ile au kuna mabadiliko?
Mabadiliko lazima yawepo, lazima alipie delivery na hela pia inakuwa ni kubwa zaidi.
Okay. Sasa unapataje wafanyakazi? Yaani kama umeshafungua biashara yako imekuwa kubwa, jinsi ya kupata wateja na wafanyakazi. Unajua kama hivyo umesema unaposti mtandaoni watu wanakutafuta. Sasa jinsi gani ukitokea labda mtandaoni hauna wateja na mtu mwingine, jinsi gani unapata ile mbinu ya kuwashawishi wateja?
Mbinu ya kuwashawishi wateja ni pia kuwa na lugha nzuri na pia kuwa na uzoefu katika kazi na pia kufanya kazi nzuri. Ukifanya kazi nzuri utapata wateja na hata pia utafanikiwa kwa haraka.
Ni kivipi unaweza kuwahandle wateja wako kama akija hapa? Unajua wateja wana mambo mengi, ukikuta mwanamke mara anataka hichi, mara anataka hichi, ni jinsi gani unamuhandle?
Unamuendo pia na unamsikiliza yeye mwenyewe jinsi anavyotaka, kwa sababu kuna wateja wengine akifika, mimi nataka unitengeneze hivi hivi, kwa hiyo utamsikiliza yeye anavyotaka. Ila kuna mteja mwingine anasema kwamba mimi nifanye unavyotaka, kwa hiyo unamtengeneza unavyopenda wewe, ina maana ili apendeze
Vile unavyotaka wewe. Sasa ikionekana umemtengeneza na yeye hajapenda itakuwaje? Na akashindwa kuchagua vile anavyotaka yeye.
Ndo changamoto zinazotokea pia. Anaweza akakwambia kama ni mtu mwingine, lakini kama ni mwingine hawezi kuambia, ndo inakuwa ishaipita hivyo, na ndo changamoto zipo.
Changamoto nyingine unayokutana kwenye biashara yako ni ipi?
Changamoto ninayokutana nao ni wateja. Kuna kipindi cha high season pia na low season. Kwa hiyo kuna kipindi hamna wateja kabisa. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe pia upunguze bei ili upate wateja. Kwa hiyo kama hivyo.
Hivi ushawahi kumfuata mteja nyumbani kwake kabisa?
Ndio, nishawahi.
Na ni mwanamke?
Ndio.
Ni changamoto gani unakutana nazo hasa ukimfuata mteja nyumbani kwake kabisa?
Changamoto zinakuwa ni nyingi kwa sababu pia dada wanatofautiana. Mdada mwingine unapofika analeta mambo mengine, ila wewe unatakiwa uwe serious na kazi yako.
Hebu tuzungumze hapo kwenye mambo mengine, ni mambo gani anayoyaleta?
Siwezi kuyasema kwa sababu yanajulikana.
Mtazamaji mwingine hajui ni mambo gani yanayojulikana, labda ukimfafanulia. Okay, tuseme labda umefika nyumbani ukamkuta mteja wako kavaa kanga au mtandio na anataka umpe huduma. Hiyo haikuletea ugumu kwenye kazi yako?
Haikuletei ugumu kwa sababu ni wewe the way unaangalia kazi yako unayoifanya. Kwa hiyo ukisema uangalie kanga na nini, hutofanya kazi, mwisho wa siku utafanya kazi bure.
Ndo anakutega sasa.
Ndio, ndo huwezi kutegeka na unafanya kazi yako.
Najua sasa hebu tuachane na hauwezi kutegeka. Ikafika sasa ndo uhitaji ndo umekufikia, kwa sababu unajua msichana ana mbinu nyingi sana anazoweza kutumia. Sasa fikia hatua ndo uhitaji umekufikia. Unajicontrol vipi na uko kazini?
Naweza kujicontrol, naacha kazi naondoka.
Hutaki hela.
Cha msingi ya ndio.
Yeye amesema akikutana na mteja ambaye ana mitego sana ni heri aache kazi aondoke. Sasa vipi kuhusiana na swala la utapeli kazini?
Swala la utapeli kazini ni wewe mwenyewe jinsi unavyofanya kazi, kwa sababu pia mtu anapofika lazima ukubaliane naye na akupe keshi na ndio ufanye kazi.
Lakini kama mtu unafanya kazi mpaka unamaliza hamjaelewana, pia kitu kingine hajakupa hela, inakuwa ni changamoto pia kumdai.
Ushaitapeliwa?
Hapana.
Hivi jamii inakuchukuliaje unapofanya hiyo kazi?
Jamii inanichukulia ni kijana mjasiriamali ninayepambana na maisha yangu, kwa sababu kuna vijana wengine ni wezi, lakini sisi tunapambana, tunafanya kazi kwa jasho letu, tuingize kitu chochote.
Support ya familia ipoje?
Support ya familia, tuseme mimi ndo na support familia kwa sababu nafanya kazi na support familia yangu.
Okay. Kitu kingine ambacho nataka kujua kuhusiana na mahusiano yako. Hivi mpenzi wako akikuona unafanya hii kazi anakufikiriaje? Ana moyo kweli? Maana anaamini unakutana na wadada wengi wanapenda kubandika kucha na especially wazuri wanaojua kujitunza wenye hela zao. Hakufikiri tofauti hasa pale unapokuwa kazini?
Hapana, kitu kikubwa ni kuaminiana na kupendana. Ukishaaminiana na kupendana, ina maana hamna kitu kinachoharibika.
Ushai plan labda kutafuta wafanyakazi wa kusaidia kwenye kazi?
Wafanya kazi bado, mpaka nitakapokuwa zaidi kiuchumi nitakuwa na akili tena kutafuta wafanyakazi.
Sasa kwa mtazamaji anayetaka kufungua hii biashara, hebu mwelekeze wewe kama wewe ulianzaje? Maana tunajua hivi vitu haviji hivi hivi automatically. Wewe kama wewe ulianzaje?
Cha kwanza lazima ukubaliane na kwamba kuna ile kupata na kukosa. Kwa hiyo unavyoanza hautakiwi pia kukata tamaa. Kikubwa ni kupambana, kuweka juhudi. Mungu atakusaidia, utafikia sehemu ambayo unahitaji. Lakini ukikata tamaa mapema hauwezi ukatoboa kabisa.
Na hichi kitu ulijifunza au ulikuwa tu moja kwa moja unaweza?
Ya, kitu nilijifunza, nilienda kusomea ndo mpaka sasa hivi kama hivi natengeneza. Ndio.
Ambao unasomea kwa muda gani?
Kulingana na kichwa chako pia, kwa sababu kuna watu wanasomea short course, kuna wengine wanasomea kozi nzima. Ila mimi nimesoma short course miezi 3 tu.
Kwa miezi 3 ikakufanya ujue kila kitu.
Ya, ila vitu sometimes vitu vingine huwezi kufundishwa vitu vyote. Vitu vingine ni wewe mwenyewe utajiongeza na ubunifu wako pia zaidi.
Kwa kikubwa kinachohitajika ni ubunifu.
Kikubwa ni ubunifu ndio.
Na unapokuwa unajifunza, unajifunza kwa vitendo au ndo kuandika labda?
No, unajifunza kwa vitendo.
Vitendo.
Yeah.
Mpaka inakuja kufungua biashara yako mwenyewe, mtaji ulikuwa kama shilingi ngapi?
Mtaji lazima uwe kama na 500,000.
500,000.
Yeah. Ndio.
Yaani kila kitu mpaka frame au labda ni vile tu mahitaji madogo madogo?
500,000 ni vifaa tu, ila kuhusu nanili frame hapo ndio inategemeana sana wewe unafungua frame wapi, kwa sababu hela pia ni changamoto, kwa sababu unatakiwa uangalie sehemu tofauti zinatofautiana, kila frame ina bei yake. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Ila 500,000 hiyo ni ya vifaa tu.
Ambapo vifaa hivyo vinaweza kuwa kama nini na nini?
Vifaa hivyo vinakuwa rangi ya kawaida, rangi ya jeri. Kuna vifaa pia hivi vya kawaida, kuna kucha za bandia, kuna mashine pale ya kukaushia rangi ya jeri. Vitu vingi tu, kuna pamba, kuna foili, kuna sabuni kwa ajili ya kuoshea miguu, kufanya scrub kama hivi.
Kwa hapo kila kitu kinategemeana na bei yake.
Ya, kila kitu kinategemeana.
Na ina maana kwenye rangi kupaka nayo inategemeana na bei yake.
Ya, ndio.
Kwa hiyo mtu akitaka kuja kupaka rangi ya jeli ni shilingi ngapi?
Rangi ya jeli kuja kupaka bila kubandika ni 5,000.
5,000 ambao ni kama miguu yote au?
Ya, ni miguu yote.
Ambao ndio hiyo rangi ya jeli ukishapaka inakaushwa na
Ndio, kisha ipaka inakaushwa na mashine, ndio rangi inakuwa imekauka, inakuwa tayari kwa ajili. Pia ukimaliza hapo unaipaka kwa ajili ya kukausha basi.
Na rangi ya kawaida bei yake ni shilingi ngapi?
Rangi ya kawaida bei yake ni 3,000 tu. Bei ndogo, haina bei wala ni bei nafuu kabisa.
Sasa ushauri wako kwa wale vijana ambao wamekata tamaa na maisha, kuona kwamba hizi kazi hazifai, na wale vijana ambao wanashinda mtaani na kuiba na kufanya shughuli ambazo si bora, unawashauri nini?
Na washauri wasikate tamaa, kwa sababu shida ndo inakupa akili ya wewe kufanya kupambana ili upate kutoboa. Kwa sababu pia inakupa uchungu, kwa nini mimi kila siku? Kwa hiyo unatakiwa upambane zaidi mpaka mwisho, hamna kuchoka. Ndio.
Tukiachana na hayo yote, ni kipi kabisa kitu kilichokupelekea ukaona ufanye biashara hii na ukaona kwamba wewe itakufaa?
Ya, kwa sababu biashara hii wadada sometime ni rahisi kupendeza na wanapenda kupendeza.
Kwa nilivyoona, nilivyofikiria hichi kitu nikaona ni kitu kizuri ambacho kitanifanya nifanikiwe kwa haraka. Kwa sababu wadada wanapenda kupendeza. Haiwezi kapita wiki mdada hajajirekebisha kucha, hajafanya scrub ya miguu, hajabandika kope. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wadada wanapenda. Kwa hiyo ndio maana nimefikiria na nikakifanya mpaka sasa hivi.
Malengo yako kupitia biashara hii ni ipi?
Malengo yangu ni kujulikana na kuwa mfanyabiashara mkubwa, na pia nijulikane, nifanye kazi kwa bidii. Ndio maana najituma na pambana.
Wewe una mpango wa kufungua frame yako sasa?
Ndio, na mpango.
Utaita nini hiyo frame? Jina lake ambalo utapenda uite?
Nitafikiria kwa sababu muda bado bado.
Sio Prince.
Tafikiria.
Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, kufikia hapo sina la ziada. Nadhani utakuwa umepata mbinu baadhi za kufanya wewe kama kijana ukajitafuta kimpango wako. Kwanza lazima usomee kazi kama alivyosema, lazima usomee. Kila kitu lazima ujifunze. Ukiwa na moyo wa kujifunza lazima utakuwa na kitu kizuri. Katika kujifunza amesema lazima uwe na kichwa chepesi kwenye kujifunza ili uweze kufanikiwa malengo yako. Kikubwa ni kujifunza, zingatia kujifunza. Kitu kingine ni mtaji. Changamoto kwenye maisha zipo, kila kitu, kila biashara haikosi changamoto. Lakini pia unasema kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Kwa kikubwa ni kupambana na kujituma. Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zetu pale zinapoingia, na kila utakapokuwa posti kitu kipya wewe wa kwanza kukiona. Mimi ni Madam Gadi Official na cameraman wangu ni Samuel.